Yeah? Hey. Yani, I'm seeing a press statement by the current Cabinet Secretary for Public Service, Justin Muturi, saying that friends, colleagues had warned him joining Ruto. This is a sitting cabinet secretary. Ati colleagues na friends walikuwa wamemkataza kujoin Ruto's regime, but hakusikia. Anasema even his own son was abducted when he was the Attorney General and sitting in the Security Council. That he's so disturbed by what this regime is doing to Kenyans. That is a sitting cabinet secretary. Nakwambia kuna maybe mambo hawa watu wamefanya that even their conscience cannot let them rest while they are seeing what Ruto is doing to this country. Una imagine huyo ni CS, a current CS anasema hivyo. Na kuna mshenzi tu mwingine huko barabara anasema Ruto 10 bila break, hata hajui nini inaendelea. And this is a sitting cabinet member wa Ruto anasema hivyo, and a former Attorney General time ya Gen Z ndiye anasema hivyo. His conscience cannot let him rest. He has to say. Amesema amekuwa akinyamaza for too long and now he has to talk. Check this.
I'm here to confirm that Justin Muturi has joined the Itungati movement because there has never been a cabinet secretary who vocally criticized abduction. Kwanza yake ni personal. You touched his blood. Kababa, you should have studied more. More, more, more. God, please shut me up. But welcome to the movement.
Leo Justin Muturi ameamua kupasua mbarika, ameamua kumwaga mtama, na niliwaambia kwamba kitaumana. Ameambia Ruto enough is enough, enough is enough. Akamwambia kwamba stop abduction, live life. Amemwambia stop abduction, stop killing our children. Huo ni Justin Muturi, Minister of Public Service. Leo ndio nimejua kumbe kuna watu ambao wako kwa serikali ambao wanasikia machungu sana wakiona Wakenya wakinyanyaswa. Kuna watu wako kwa serikali ambao wafurahi kile ambacho kinaendelezwa na hii serikali ya Kenya kuisha. Justin Muturi amejitoa kama mwanaume, kama mzalendo wa Kenya. Akaambia Zakayo, enough is enough. My friend, respect our constitution. Heshimu watoto wetu, wacha kuwaua, wacha kuabduct. Heshimu katiba. Huo ni Justin Muturi, na anajua kwamba ground ni moto. Anaongea kulingana vile ameingia ground akasikia. Anajua ground ni moto na ground ni mbaya. Tuache kudanganyana. Ameambia bosi yake live live, heshimu katiba, wache kuabduct watu. Hey, Justin Muturi, kudos. Asante kwa kujitolea, na tunataka wengine wajitolee kama Justin Muturi, hata wenye wako hapo ndani wajue kwamba international community is watching. Kila mtu anaangalia, na hata Mungu aliye mbinguni anaangalia. When you are abducting our children, when you are killing our children, kila mtu anaangalia.
Unaona kitu moja funny about hii serikali ya UDA ama ya Kenya Kwanza, hata wengine ambao wako ndani hiyo serikali and they are very senior, they are not comfortable at all. Leo mumeona CS akiitisha nini inaitwa nini, press briefing. A CS, mtu anakaa kwa cabinet, mtu amekuwa attorney general, mtu amekuwa speaker of the National Assembly, ako hapo akilia because the same same government ambayo anaserve waliabduct mtoto wake na wakaenda na yeye na hawajai mrudishia. Anasema it is now almost 6 months since Kenya Kwanza regime through dark forces, through those hooded men waliabduct mtoto wake, but they have yet to return the son. So analilia Wakenya wamsaidie to call the return of his son. Na mimi niko na hii tu ya kuambia, especially CS Muturi. I'm very sorry for that and I know wazazi wengi wanapitia hali kama hiyo. But let me tell you, you had an option. We tried to convince you people. Tukamwambia afadhali mwende kwa Raila Odinga, mtu ambaye ako na historia ambayo ilikuwa inajiandika vizuri, alikuwa anaeleweka extreme zake, na nyinyi you decide to go otherwise. So it is choices which We know they have consequences. I'm very sorry and I know and I believe that Mungu atasaidia, your son will come back strong and healthy. Let me tell you, kuna fununu zinasema that kuna watu wamewekwa jela without trials. And it is very unfortunate. And let me tell you, if you are prison warder, wewe ni mkubwa wa magereza, and you know that you are holding people in the prison without trial ya koti, your days are numbered. Your days are numbered. Siku yako itafika na mtakuja kulipia all this, because I always insist, because we have justice system. Why not use that justice system? Mwaka, ningependa u expect mass exodus from the government, especially top officials. Na before the end of 2025, watu kama Justin Muturi atakuwa amejitoa kwa hii serikali. Moses Kuria atakuwa amejitoa kwa hii serikali. Raila Odinga and entourage watakuwa wamejitoa kwa hii serikali. Uhuru Kenyatta ambaye alikuwa amejiweka hapo ndani atakuwa amejiassociate na hii serikali. Atakuwa ameondokeana na hii serikali. Expect the current deputy president, Mr. Kithure Kindiki, atakuwa ameresign from this government because sasa watakuwa wamesema enough is enough, because you cannot be preaching water and you are taking wine. You cannot be abducting people or doing whatever you are doing to people, At the na wewe unakuja una preach something different. So expect mass exodus. Watu wakitakuwa watatoka kwa hii serikali waende wakajipange mambo zao, Kwa sababu wanaona ni kama they are being wasted. I hear from the sources that hakuna waziri ambaye ako na usemi kwa serikali. You are just there as a flower girl. Hii decision ya hii serikali, it's been made by two, three individual from a certain community. Hao ndio wanafanya decision za cabinet karibu wote. Hao wengine wote wako hapo kama flower girls. That's why they are feel unease and they are feeling that it is time for them watoke. That's why unaona hata wale wametoka katika hizi macabinet wengi wanasema, hata wakipewa hizo ambassador job hawataki. Why? Because they know the reality.
Hi guys. Sasa nimesikiza Justin Muturi akiongea history ya abduction. Nikashindwa kwani still ako kwa government ama ametoka kwa gava? Because before he was attorney general, that's when mtoi wake aliabductiwa. Na akasema hajui kwenye alipelekwa, hajui ni alifanyiwa na hakujua ni akina nani alimchukua, and yet he was in government. Naona? And right now it's like he's regretting hata kujoin gava because anauliza tunaelekea wapi? Anasema tumefungwa macho, hajui kwenye tunaelekea. And I'm wondering, kwani hii gava imechanganyikiwa aje? Even people in government, they are now telling us what is going on and they are conscious inawauma wakiona ile Kenya, ile kitu Kenyans wanafanyiwa. Yani they are feeling they have guilt. Wanaona kabisa they can't hold it anymore. Mpaka wameanza kufunguka tu, exposing the government because of what they are doing. Nikasema enyewe God is working in his own wonders, because ukiona mtu ako kwa government and is really talking evil deed of the government, we wacha ziexposiwe zote zote zote.
Mimi nawashukuru sana and I want to commit to you that Kenya is going to go places. Unajua kuna maadui wa taifa letu wanatuombea maovu, wanatuombea mabaya. Kenya itateleza, oh, Kenya itaharibika, oh, Kenya itaanguka, oh, Kenya itakwama. I want to tell you, Kenya haitakwama, Kenya haitateleza, Kenya haitaanguka, Kenya itasimama imara na tutapiga hatua ya kwenda mbele kama taifa, because that is the will of God for our country. So msikuwe na wasiwasi, Kenya hii iko imara and we are going to go places. Tayari iko dhahiri wazi, Mungu ameanza kuponya uchumi wa taifa letu la Kenya.
Mahali inflation ilikuwa sio mahali iko sasa. Mahali dola ilikuwa sio mahali iko sasa. Mahali interest rate ilikuwa sio mahali iko sasa. Tunapiga hatua ya kwenda mbele. Hakuna watu wengine hawakuamini ya kwamba kwa kweli tunaweza kupunguza gharama ya chakula. Wengi hawakuamini ya kwamba tunaweza kuimplement affordable housing. Hawakuamini ya kwamba tunaweza kuimplement universal health coverage. But we are making steady steps in the transformation of our nation. In just 2 years, we have made big steps. Na mimi nataka niwaeleze watu wa Nairobi, you are the face of our nation, and my administration is going to stand right there with you so that we can transform Nairobi together. Nilisema hapo mbeleni katika mpango yetu ya kusomesha watoto wa Kenya, kwa sababu wakati nimechaguliwa tulikuwa na taharuki mkubwa kwa mambo ya CBC, watu hawakujua inaenda vipi. Leo tumedhibiti elimu ya Kenya, tumeajiri walimu 76,000 wapya, tumetengeneza madarasa mengine mapya karibu 20,000, tumerekebisha mambo ya funding ya TVETs na universities, and our education, even if you look at the results that were released this week, the results are demonstrating that our education is improving. We have performed in our education, we have performed better this year than we did last year, because the reforms we have implemented are beginning to bear fruit. We are making progress. Na ndio nilisema kwa hii Nairobi, watoto wengi Nairobi County bado hawana nafasi ya kusoma vizuri. And that is why niliweka affirmative action. Watu wengi, unajua Kenya mzima, watu wakiona Nairobi, wanaona Nairobi ni mahali pa starehe. Kwa sababu watu wanafikiri Nairobi ni KICC na hapo Uhuru Highway na Uhuru Park hapo na State House. Hawajui Nairobi hii iko Korogocho, iko Mathare, iko Kibra, iko hapa Kawangware, iko dunia ile ingine Mutuini, sijui wapi. People don't know. Na ndio wakati nilisema tuweke affirmative action Nairobi, tujenge madarasa 5,000 mpya, kwa sababu watoto wetu wa Nairobi hawasomi katika madarasa ya sawasawa. Watu wengi wakanikosoa sana, because people don't believe that we have children in Nairobi who do not have access to education. But I want to thank the members of parliament for Nairobi. Nilitoa pesa ya serikali bilioni 1 tujenge madarasa kama hatua ya kwanza. Kila constituency 58 million. Nawashukuru wabunge wamejenga madarasa. Katika budget ya mwaka inayofuata nitawapatia tena bilioni 1. Yes.